Asante sana mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie. Hujambo, natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio ili nikuhabarishe taarifa zile ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari, kisha baadaye tutakuwa tunachanganua moja kwa moja. Rais William Ruto alikuwa na ziara rasmi ya kiserikali ambayo alimalizia kule katika taifa la Finland, na sasa ametua katika uwanja wa JKIA Kenya. Kwa hivyo rais baba wa nchi yuko area. Lakini sasa baada ya Rais William Ruto kufika katika taifa la Kenya, ameweza kubomolewa ghafla baada ya yeye kufika katika taifa lile ambalo analiongoza. Nani amempomoa na ni kivipi, na sababu ni zipi ambazo zimechangia yeye kubomolewa? Lakini kabla nikueleze kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tu ukaweze kusubscribe na washa kengele ili kuendelea kupata taarifa hizi kemkem kila wakati. Karibu. Ikiwa kuna mwanasiasa ambaye hawezi kuchoka, sio mwingine ila tu ni aliyekuwa naibu rais humu nchini Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ameanzisha ziara ya kisiasa ambaye alisema ni ya mwisho, kisha baadaye ataenda katika kijiji cha Wamunyoro kwa siku 45 na hatutamuona akifanya ziara yoyote in public. Aliweza kufika katika uwanja wa Kisumu kisha baadaye akaelekea eneo la magharibi mwa Kenya akiwa na Cleophas Malala ambaye ni deputy party leader wa chama cha DCP. Sasa alipofika katika eneo la magharibi mwa Kenya, Gachagua aliamua kumbomoa Rais William Ruto baada ya Ruto kufika katika taifa la Kenya. Ni vipi aliweza kumbomoa? Naomba tusikize vile alimbomoa Ruto akiwa eneo la magharibi mwa Kenya. Tusikize.
Ikaandikwa hapa na Wetangula na Musalia wakaweka kidole na William Ruto na Soprano. Mimi nikakuwa hapo kama shahidi ya kwamba serikali ya Kasongo ndani ya miaka 4 itajenga kilomita 1000 ya rami katika magharibi. Imejengwa haijajengwa? Ni muongo si muongo? Kwa hiyo mkataba ikawekwa ya kwamba factory ya Mumias na Nzoia itawekwa equipment mpya. Badala ya kuweka equipment mpya, Kasongo na Wahindi wakanyakua na kununua hizo faktoria. Pia ikawekwa ya kwamba kutaanzishwa industry ya samaki, agro processing, na vijana waandikwe kazi. Kuna vijana waandikwa kazi.
Sauti hiyo ni ya Rigathi Gachagua. Anadai ya kwamba kabla ya uchaguzi uliopita wa mwaka 2022, Rais William Ruto waliandikiana mkataba kwamba wakiingia serikalini ndani ya miaka 4, ujenzi ama barabara zitawekwa lami kilomita 1000 katika eneo la Western Region, lakini kufikia sasa hazipo. Kisha baadaye anadai Ruto aliweza kuahidi kiwanda cha Mumias na Nzoia kuwekwa new equipment, lakini badala ya kununua mashine mpya za kuendesha shughuli za kutengeneza sukari, wakanunua viwanda hizo kwa ushirikiano na washikadau wengine, vile umesikiza. Kamalizia kwa kusema ya kwamba kuna kiwanda kingine ambacho kingejengwa cha samaki, lakini kufikia sasa eneo la magharibi mwa Kenya hamna kiwanda hicho. Sasa haya yote ambayo anayoyasema, anasema ya kwamba Ruto aliwadanganya watu wa eneo la magharibi mwa Kenya kwa sababu hawajafaidika. Wale ambao waliweza kufaidika ni Musalia Mudavadi na familia yake na Moses Wetangula na familia yake, kwa sababu kazi ambazo waliweza kukabidhiwa, nyadhifa zile ambazo wanashikilia, mmoja kama waziri wa nchi za kigeni Musalia Mudavadi na Speaker Moses Wetangula katika bunge la kitaifa, nafasi zile sio za community ama kabila la Mluya, ila tu ni nafasi zao wenyewe binafsi, haziwezi kutoa usaidizi wowote. I want to put this into perspective so that we can really understand why Rigathi Gachagua is always attacking President William Ruto. Point number one. Rigathi Gachagua nia yake ni kumwondoa Rais William Ruto kisheria katika uchaguzi ujao wa 2027. Kivipi? Anapowaeleza watu wa magharibi mwa Kenya kwamba kuna ahadi ambazo ziliweza kutolewa na Rais William Ruto bado hazijatimizwa. Ruto akienda kufanya kampeni katika eneo la magharibi mwa Kenya, asije akaungwa mkono na watu wa eneo la magharibi mwa Kenya, kwa sababu kwa miaka hii mitano ambayo atamalizia mwaka ujao hajafanya yale ambayo aliweza kuahidi, haswa kufanya maendeleo. Na ikiwa kuna mwanasiasa ambaye Rigathi Gachagua hataki achaguliwe katika taifa la Kenya, sio mwingine ila tu ni amri jeshi wa sasa mkuu Rais William Ruto. Ndio maana alipofika pale katika eneo la magharibi mwa Kenya alianza kumchafua na kumuanika na kumrusha ndani na kusema ya kwamba ahadi ambazo aliweza kuzitoa kufikia sasa hamna chochote ambacho kimeweza kushuhudiwa. Kumaanisha ya kwamba Rigathi Gachagua anataka kuhakikisha ya kwamba kura za eneo la magharibi mwa Kenya zinawekwa kwa kikapu cha mrengo wa upinzani. Ndio maana tumepata taarifa za ndani ambazo zinasema ya kwamba Edwin Sifuna ambaye anatoka eneo la magharibi mwa Kenya, Eugene Wamalwa ambaye anatoka eneo la magharibi mwa Kenya, na mwingine ambaye anaitwa George Natembeya, sasa hivi ni gavana wa kaunti ya Trans Nzoia. Hao watatu, mmoja wao atakuwa naibu rais katika uchaguzi ujao wa 2027, na tuliweza kuona hata Rigathi Gachagua wakikutana na George Natembeya. Kuna mazungumzo ambayo sasa yameanzishwa kuhakikisha ya kwamba wamepata nafasi kuu serikalini ili watu wa eneo la magharibi mwa Kenya waweze kupiga kura kwa kikapu kimoja, kwa sababu inasemekana ya kwamba when it comes to percentage ya kura ambazo tuko nazo humu nchini, eneo la magharibi mwa Kenya wako na 18%. Eneo la mlima Kenya tuko na 32%. Kwa hivyo ukijumulisha pamoja tumefika 50% kulingana na mrengo wa upinzani. Lakini mimi siungi mkono mrengo wa upinzani, siungi mkono serikali ya Kenya Kwanza. Mimi niko katikati, kazi yangu ni kuwaeleza na kuchanganua siasa vile zinaendelea kushuhudiwa katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo ni hesabu ambayo mrengo wa upinzani wanajaribu kuipiga waone kama itaingiana katika uchaguzi ujao wa 2027. Ikumbukwe ya kwamba Moses Wetangula ambaye ni spika wa bunge la kitaifa, yeye aliweza kutangaza atawania kiti cha urais, but sio 2027 ila tu ni 2032. Sasa mrengo wa upinzani wanataka kutumia nafasi hiyo waende kufanya kampeni kwa kusema ya kwamba yule mwenzenu ambaye anawawakilisha anasema anaenda kuwania kiti 2032, na sasa sisi tunataka tuongoze 2027. Tumechukua Edwin Sifuna ama awe mgombea wa kiti cha urais ama mgombea mwenza. Sasa piga kura tukisubiri ya 2032 ambayo yeye asubiri na sisi tuingie tuunde serikali. Kwa hivyo ni siasa ambazo zinaendelea. Kwa hivyo Rigathi Gachagua yuko na ziara rasmi ya siasa katika eneo la magharibi mwa Kenya kwa siku 3 mfululizo, kisha baadaye
Ataenda Wamunyoro kukaa huko na hatutamuona kwa siku 45 kwa sababu alisema ya kwamba ataenda kutengeneza.
njia ya kumtafuta nani atawania kiti cha urais, nani atakuwa mgombea mwenza ili kuface William Ruto 2027. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you will be notified automatically that our YouTube channel Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always with our WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this a channel of ours, Omokenya TV. Be blessed, ladies and gentlemen. Let's meet in the next video. Bye bye.